Ebana, mambo vipi? Moja kati ya popping story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya Rayvanny pamoja na Paula wa Kajala kuweza bana kula kiapo cha damu, and we know kwamba huwa kinamaanisha maana tofauti tofauti. Sasa mimi nikasema ni share na wewe story kwa sababu sasa hivi is the popping story. Makubwa Rayvanny na Paula wale kiapo cha damu. Msanii huyu kutoka WCB na CEO wa lebo yake Next Level Music, Rayvanny ameonekana kwenye video ya kila kiapo cha damu na mrembo Paula Kajala. Wawili hao wameonyesha kusisimkia mapenzi yao huku wakithibitisha hadharani kwamba hawataachana bana. Sasa safari hii Rayvanny na Paula Kajala wameenda mbali kwa kuachia wimbo wa pamoja ambao sasa hivi tunauona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia kwenye YouTube channel ya Rayvanny ukiwa uko trending namba 2 kwa hawataachana, kwa video vixen akiwa ni Paula. Is the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka tu ni JR Online TV, yani Tanzania. Unaandika Instagram JR Online Tanzania, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia Nyumbani Kwanza, yani JR Online TV Nyumbani Kwanza, kikwetu kwetu, na mimi DJ Dodo. Sasa kiukweli Paula na Rayvanny waliweza kuzungumza kwamba watafunga ndoa. Rayvanny akasema anataka aoe, akaandika katika Instagram page yake kwenye Insta story, niache nioe. Si unaona eh? So sisi tukasema kwani shilingi ngapi? Yeye aoe tu, si hatuna shida. Hakuna mtu ambaye amemzuia kwa sababu waoaji huwa wazungumzi sana. Okay, Rayvanny sasa alivyotangaza kupitia social network kwamba anatamani afunge ndoa, na tunajua kabisa kwamba ilikuwa hivyo hivyo pia kwa Fahyma, tukaamini mwanamke ambaye ataenda kufunga naye ndoa, lakini Rayvanny anarudia tu makosa yale yale ambayo yaliwahi kufanyika nyuma na watu ambao wamemtangulia kimziki na ambao alikuwa anawaangalia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo Rayvanny ameweza kurudia makosa yale yale kwa binti huyo ambaye ni Paula wa Kajala, ambaye pia mamake alikuwa anajaribu sana kumweka mbali na wasanii, lakini pia kumweka mbali basi na hizi hali ambazo zinaendelea sasa hivi kwa kwenye mitandao ya kijamii. Dar es Salaam, msanii wa Bongo Flava kutoka WCB, sasa Rayvanny ameendeleza utamaduni wake wa kutumia warembo anaokuwa nao katika mahusiano, si unaona? So kwenye video za nyimbo zake, kitu ambacho sio dalili nzuri, tuliona jinsi gani ambavyo kwenye hiyo ngoma nilokuambia Wanaweseka, ambao ndani yake mpenzi wake wa sasa Paula ndiye ametokea kama video vixen. Ikiwa kwa mara ya kwanza alifanya pia ngoma na mpenzi wake ambaye ni Fahyma, ambaye wameweza kujaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Alimtumia pia kwenye video zake tatu kwenye Kwetu na Tafuta Kiki, lakini pia na Siri, kisha wakatengana. Sasa Rayvanny sio msanii wa kwanza kwa takwimu za kibongo bongo, kuna wasanii kibao tu, lakini tunaangalia wale wa karibu yake ambao ni mfano kwake na ameshindwa kuiga, lakini akaamua kufuata nyayo hizo hizo ambazo kwa baadaye itakuja kumkosti kwa namna moja ama nyingine. Kuna Harmonize, kuna Jux, kuna Ben Pol na kuna Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake tena wa karibu kabisa, ambako mahusiano yao mwanzo yalikuwa mazuri, lakini mwisho wao katika mahusiano ukawa sio mzuri kabisa, ukuwa mzuri. So Diamond Platnumz, we remember, amewahi kufanya kazi na Miss Tanzania ambaye ni Wema Sepetu, ambaye pia alikuwa kwenye mahusiano naye, lakini pia ambaye alikuwa ni mwaka 2006 kwenye wimbo wa Moyo Wangu, alafu Zari the Boss Lady kwenye ngoma yake Utanipenda pamoja na Ayena, lakini pia Hamisa Mobetto kwenye ngoma yake ya hashtag Salome. Harmonize pia tumeona yeye na Jacqueline Wolper kwenye ile ngoma ya Niambie, na hivyo ni baada ya Jacqueline Wolper kutokea kwenye video kadhaa Bongo ikiwemo Posa ya Pesa ya Mr Blue. Lakini kwa baadaye pia Konde Boy tukaona pia akafanya ngoma na Sara Michelotti ambaye pia alikuwa ni mke wake, ambaye kwa sasa hivi bwana mambo yao yameweza kuwa sivyo. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu yuko na time yake. Sasa baada ya hapo tunakuja kwa Juma Khalid ambako penzi lake na Vanessa Mdee alionekana kwenye video ya wimbo wa Siski uliotoka mwaka 2014. Walikuja kutoa nyimbo mbili pamoja ambazo ni Juu na Sumaku. Baada ya kuachana na Vanessa, Jux aliamua kubadili mapishi, ndipo akafunga safari hadi Bangkok nchini Thailand na kukutana na mrembo Naika ambaye amejiachia sana kwenye video ya wimbo wake uitao Unaniweza. Ben Pol mkali wa R&B ambaye kila mahusiano yake yanakuwa kwenye vyombo vya habari lazima yawe ya drama nyingi. Wakati wa penzi lake na Ebitoke aliamua kumtumia kwenye video ya wimbo wake uitao Tuliza Boli. Mwishoni mwa mwaka jana aliachia wimbo Kidani ambao katika video yake amejiachia na aliyekuwa mkewe kutokea Kenya Anerlisa, ambaye inadaiwa walikuja kupelekana mahakamani kudaiana talaka. Ukiachana na hao kuna Barnaba na mzazi mwenzie Mama Steven Zuu katika video ya wimbo wa Halade. Pia hapo Nyuma kuna rapa Mabeste na aliyekuwa na mpenzi wake Lisa Fikencha katika video ya wimbo uitwao Usiwe Bubu. Ukitazama wasanii hao zaidi ya watano ambao walifanya video hizo, kwa sasa ndoa na mahusiano yao yamevunjika, kumbukumbu ya mapenzi yao yamebaki tu kwenye video na kwenye historia baadhi baadhi. Kwa muktadha huo, ni wazi kwamba Rayvanny anarudia makosa yale yale kwa Paula ambayo yamewakuta wenzao. Isitoshe ishamtokea Rayvanny katika mahusiano yake na Fahyma, na mimi nikasema why doesn't I share na wewe clip kama hii ni kueleza story kama hizi hapa. Mimi ni Tatina wako Ania, na subscribe to YouTube channel notification. Bye bye.